Tutabarikiwa na hizo. Fungua Waamuzi, ni Judges, si ndio? Judges, si ndio? Judges 15. Fungua Judges 15. Nikwambie kwamba leo, mchana wa leo, mwaka huu, Bwana pewe sifa. Bwana akushindanie katika vita yetu, aliye juu mbinguni atufanyie nini? Atushindanie. Haleluya. Unaweza jaribu kimwili, ujaribu personally, lakini ikulemee. Amen. Lakini ukialika Bwana, ukialika Mungu, unafaulu, unashinda vita. Haleluya. Mahali hapo kuna mtu anaitwa mwenye nguvu Samsoni. Praise God. Tunamjua. Tunajua stori zake, si ndio? Nani amesikia habari ya Samson? Samson. Amen. Tumesikia habari yake. Haleluya.
Amen.
Nataka tuongee, sitaongea about bibi yake whatever whatever, lakini sasa hapa nataka nikwambia kwamba kwa ile kifungo, Bwana pewe sifa. Unapopangiwa kufungwa, Bwana pewe sifa. Leo vile Samsoni alisaidiwa na Bwana, Samsoni alipangiwa njama na watu wao, Bwana pewe sifa. Ikafika mahali mpaka nao pia wameamua wamfunge kulingana na matendo aliyotendea Wafilisti. Bwana pewe sifa. Walipovamiwa na Wafilisti, wana wa Yuda walipowaona akawauliza, na je, ni nini mnafanya kwa maana yetu? Bwana pewe sifa. Ni nini imewaleta Wafilisti? Mmekuja kufanya nini kwa maana yetu? Haleluya. Wafilisti hawakubabaika hata kujibu. Amen. Bali waliwaambia nini? Kiongozi yenu ile aliyotutendea sisi, na sisi naye tumekuja kufanya nini? Kuyaitenda. Wamekuja kuilipisha. Bwana pewe sifa. Kuna mtu anapanga mabaya kwa ajili yako. Haleluya. Kuna mtu anakupangia njama mabaya kwa maisha yako. Bwana pewe sifa. Lakini haijalishi ya kwamba anapopanga mabaya, ako na uwezo ya kuhangaisha. Amen. Aliye juu mbinguni ambaye ni mtetezi ako na uwezo ya kuikatakata na kupea freedom na ushindi kwa maisha yako. Bwana pewe sifa. Fungua Judges 15 anzia 12. Rudi nyuma kidogo. Anzia 9. Tuanzie 9.
Waamuzi 15:9 imeandikwa, Wafilisti wakaja wakapiga kambi yao nchini Yuda na kuushambulia mji wa Lehi.
Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
Watu wa Yuda wakauliza, kwa nini mmekuja kutushambulia?
Ehe. Ehe.
Nao wakajibu, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea.
Ehe. Tulia. Tulia. Kaa, meditate. Twende pole pole tu. Si ndio? Twende pole pole tu. Unasikia vile wanakuja, wamekuja kuulizana, kuwafuata mpaka huko. Walienda mpaka wakaingia hadi ndani. Bwana apewe sifa. Amen. Unafikiria wakati unaomba ufaulu, praise God, usipokuwa kwa maombi breakthrough kuja. Amen. Yaani unataka utendewe, lakini uko unasema tu najua nitafanyiwa. Amen. Bwana apewe sifa. Una expect ufanyiwe? Kuna mtu anaye pale anasikia unaposema. Amen. Aliposikia ukisema kwamba mimi mwaka huu nataka nioe, anasema wewe niko na wewe. Amen. Anakuwekea kinga. Unapojaribu huwezi ipita. Bwana apewe sifa. Hivi ndivyo sasa Samsoni aliwahangaisha Wafilisti. Na kweli ukisoma nyuma aliwahangaisha. Kwa nini alikuwa anahangaisha? Anawahangaisha kwa sababu aliyotendewa, hata wakati alipatiwa Delila vitu zilifanyika mingi. Bwana apewe sifa. Nywele tendewa. Haleluya. Je, inaweza kuwa kinyume na Yesu Kristo? Katika Yuda washaingia ndani. Amen. Yaani wamechunguza, ushachunguzwa, umechunguzwa na maadui, umechunguzwa na rafiki, mpaka akajua weakness yako hadi ndani. Nini imebaki kufanya? Sikukumaliza tu. Praise God. So long as ushanichunguza mimi mpaka ukajua ndani yangu yote. Praise God. Nini imebaki kunifanyia? Si unaweza fanya vile unataka, si ndio? Juu ushajua starting point yangu mpaka end point yangu. Praise God. Hallelujah. Samsoni alichunguzwa. Wafilisti walimchunguza mpaka wakajua penye alipo.
Na watu wake penye amekimbilia. Amen. Wakakwea, wakakaa Yuda. Kukaa Yuda, Roho wa Bwana ni mzuri. Haleluya. Ndio maana tunaitishanga Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ni mzuri. Ikawajia wa Yuda. Wakajua ya kwamba kuna kitu kanatendeka hapa. Praise God. Kuna watu si wazuri wameingia hapa kwetu. Haleluya. Inatuma tuende mtafute, ama naambiwa enda Arizona kwa mahali fulani, nenda. Bwana apewe sifa. Sababu ni gani? Adui yako ashakuchunguza, amekuchunguza mpaka akajua penye uko. Bwana apewe sifa. Ile vita tunayopitia ndugu zangu siku ya leo, Bwana anasema ya kwamba na yeye naye pia atanyamaza, atatupigania. Haleluya. Amen. Praise God. Ile vita tunayopigia, ile vita tunayopitia, changamoto tunayopitia, wadui ambao wamekaa hawawezi kaa mbali na sisi. Bwana anasema ya kwamba siku ya leo vile alipatia Samson nguvu ya kufaulu, na wewe pia upatiwe nguvu leo ya kushinda maadui. Haleluya. Wanapopanga mabaya, kukutendea mabaya, Bwana anasema ya kwamba ubaya yao itawarudia yenyewe. Amen. Wanapopanga ya kwamba usifaulu, naye Bwana anasema ya kwamba kwa maisha yako unaenda kufanikiwa. Bwana apewe sifa. Walipoingia Yuda, waliingia wakiwa sober, wako very fine, wanajua vizuri kuna vile wamejipanga. Bwana apewe sifa. Kuingia kwao Yuda, wakaanza communication. Wafilisti na wa Yuda, communication yao niliingiza box wana wa Yuda. Ukweli, unapoona adui, adui mpaka uipangie mzuri. Huwezi enda tu juu ni adui. Sasa ajua hata ukishinda mtu, hata kama ni mtu mdogo, lazima ujue jinsi ya kufanya nini, ya kupigana naye. Praise God. Walidharau Daudi walipomwona Daudi ni kijana tu. Amen. Goliath akamwona, akamwangalia, akasema huyu hata nisipojipanga hapa hakuna kitu. Praise God. Juu akiangalia wenye walipiga wote walikuwa watu wazito wazito. Sasa anauliza na aka kakitu. Unajua siku hizi hata binadamu aitwanga aka, si ni kweli? Alipoangalia akasema sasa aka kakitu, aka kakitu. Yaani hebu piga hiyo picha. Unajua hiyo ni madhara. Yaani ukiangalia kakitu, ukisikia ladies, ukisikia boyfriend wako anakuita aka kamutu kananisinya, ama bibi ukisikia bwana anakuambia aka kamutu, think twice. Ile walivyosema ya kwamba wewe hata uende ujaribu namna gani bado utarudi tu, watangojea sana, hawataona ukirudi kuwabembeleza.
Amen.
Bwana maji ukisoma hapa chini, after kuingizwa box, au walikuja kufunga nani? Samsoni. Kifungo zenye tumefungwa leo tunazifungua. Bwana apewe sifa. Tutazifungua one by one. Inaweza kuwa tumefungwa na marafiki zetu wenye tuko nao. Haleluya. Ukisoma hapo chini, Wayuda wenyewe ndio wametoka one by one. Wanaenda kwa nani? Kiongozi yao ni nani? Samsoni. Na hao ndio wameenda kumfanya nini? Si uongo. Mary, si usome kidogo. Si uongo, sikia. Sikia hapo.
11 inasema, basi watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni mwa
Yes. Rudia, rudia. Watu
watu 3,000, watu 3,000 wa Yuda,
wa wapi? Wa Yuda. Wa wapi?
wa Yuda.
Sio Wafilisti. Praise God. Wafilisti walikuja kukamata nani? Samsoni. Kuingia katika boma lao akina Samsoni, ampatana watu akina Samsoni. Bwana pewe sifa. Wakaongea, wakasemezana. Bwana pewe sifa. Hivyo ndivyo tulivyo. Warafiki zetu tuko nao, tunapoachana nao kidogo, wakipatana huyu wanasemezana kuhusu mtu mwingine.
Yes.
Haleluya. Wanaposemezana, hujui wanaongelea nini kukuhusu wewe, hujui wanapanga nini kukuhusu wewe.
Yes.
Hapa ndio sasa unapata weakness zako zinatolewa na yule rafiki yako ili ya kwamba ukatekwe.
Yes.
Amen. Na vile tumetekwa si ati ni sababu yetu, ingine inakuwa sababu ya mara ndugu wenye tuko nao, madada zetu, marafiki zetu, ndio wamejitokeza kutufunga sisi ili ya kwamba tusiende zaidi yao.
Hata kuuliza, umeuliza na nani? Ungekuja na ile yako. Kuna kitu imekukamata. Afadhali ukamatwe lakini usiuawe. Haleluya. Afadhali ukamatwe lakini usiuawe. Samsoni walipoenda kwa Samsoni, Samsoni aliwauliza, je, mmekuja kunikamata? Aha. Wakasema yes. Nyinyi mmekuja kunikamata. Mary, soma, soma, soma wasikie. Soma.
11b inasema, tazama basi mkosi uliotutendea.
Ehe.
Samsoni akawajibu, kama walivyonitendea ndivyo nilivyowatendea.
Ehe. Umesikia? Vile walivyonifanyia Samson na watu wao, vile Wafilisti walimfanyia Samson na watu wake, ndivyo navyo Samson alipopatiwa nafasi. Haleluya. Nafasi kidogo ya kusonga, ya kudili na Wafilisti, aliwahangaisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Before Samson atoroke akuja kwa Yuda, ili alitenda kule ilikuwa ya
Ajabu.
maajabu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Imebidi maadui wamfuate mpaka Yuda penye ako. Acha nikwambie, adui atachoka kukufuatilia maisha.
Yes.
Bwana, nitashinda, Yesu nitashinda vita.
Nitashinda vita.
Bwana nitashinda vita, nitashinda. Moyo nitashinda vita, nitashinda. Baba nitashinda vita.
Nitashinda vita.
Baba nitashinda vita.
Nitashinda vita.
Yesu nitashinda vita, nitashinda.
Nitashinda vita.
Baba nitashinda vita.
Nitashinda vita.
Yesu nitashinda vita.
Nitashinda vita.
Amen. Na Mungu, hata ikuwe vita yenye imefika kiwango gani, utayashinda.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutayashinda. Samsoni alipoangalia umati wa watu wanakuja mahali alipo, alikaa kwanza akahuzunika. Unajua unaweza huzunika, praise God. Unaweza huzunika uone gai, hawa ndio watu Pastor Albert walikuwa wanahubiria. Bwana apewe sifa. Hawa ndio wale Albert walikuwa wanahubiria watu wa Albert, si ndio?
Amen.
Si watu wa Albert, si ndio?
Yes.
Anahubiria vizuri, anawatumikia vizuri, mnampenda, si ndio? Alafu musikie kitu na nyinyi wote mgeuke mseme sasa wewe hatukutaki. Haijalishi Bwana wamekutenga, haijalishi wanasema nini kukuhusu wewe, amini yule unayemtumikia. Sababu ni gani? Naye ndiye atakufanyia nini? Atakupigania. Bwana apewe sifa.
Amen.
Walipoenda, Mary soma, usikie vile Samson anasema, wewe na ifanyike kwao leo.
Hey.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Vile wanaifanya kwako leo ifanyike nao kwa maisha yao.
Hey.
Vile wanayepanga kinyume acha igeuke kuwe yao. Vile wanayesukuma mabaya acha warudie wao. Vile wanaopanga vitu mabaya kwako acha warudie wao. Kwa watu warudie wao. Vile wanaosema ya kwamba watoto wake watafaulu acha warudie wao. Vile wanaosema ya kwamba utahangaika acha warudie wao. Vile wanaosema kazi yako haitafaulu acha warudie watoto wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani leo hatutawapea nafasi, wapea nafasi ya kutuhangaisha, hatutawapea nafasi ya kutudhulumu, hatutawapea nafasi ya kufanya mabaya kwetu sisi. Haleluya. Samson hakuogopa hata kidogo. Samson alisimama imara, akawaambia bila uoga, vile walivyonifanyia na mimi pia niko tayari kuwafanyia. Vile walivyonihangaisha na mimi pia nawahangaisha. Oh, siku ya leo anayepanga kukuhangaisha acha waangamie, anayepanga kukumaliza acha hao ndio waishe.
Tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao.
Ati nini?
Tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao.
Hebu sikia. Ati nini?
Tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao.
Ehe. Yaani kumaanisha hao wasajiondoa. Ukweli wa mambo, praise God. Yaani watu Samson alikuwa wanategemea washajiondoa. Hao ndio wamepatiwa kibali, hao ndio walikuwa mstari wa mbele.
Wenyewe hamtaniua.
Unasikia vile nauliza? Umesikia hiyo?
Yes.
Yaani afadhali akamatwe na Yuda, watu wa Yuda, afungwe nao, lakini kinataka kujua ni isiwe ni hao ndio wanaenda kumuua. Amen.
Amen.
Juu ukifika hapo mbele utasoma, utapata Samson ako na ufunuo ya kwamba ako na another second chance ya kumaliza adui, ako na another opportunity ya kumaliza adui. Ndio maana nabii wa yule ya kwamba isiwe ya kwamba nyinyi ndio mnaenda kunimaliza.
Yes. Hallelujah.
Mungu anapenda kukupigania leo, isiwe ya kwamba rafiki yako ambaye mnamjua, ambaye unampenda, ndiye anapanga kumaliza.
Yeah.
Juu Bwana anapoenda kurevenge, isionekane ya kwamba ndugu yako ndiye anaenda kufanyiwa revenge, kwa sababu anakupangia mabaya. Yaani najisema ya kwamba siku ya leo kwamba yule anayepanga mabaya, vile Samsoni amepangiwa mabaya kuja kufungwa na watu wao wa Yuda, Samsoni ako na ufunguo ya kwamba najua hata kama watakuja, hata kama watanikamata, hata kama watanitesa, lakini najua ya kwamba hawatanimaliza. Haleluya! Hautamalizwa. Hata wachinje kuku, wachinje ng'ombe, wachinje kondoo, hautamalizwa.
Amen.
Sababu ni gani? Kwa hiyo vita unapigania leo, hiyo vita unapitia leo, aliye juu mtetezi wako atakupigania.
Amen.
Na ukenzini mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sema mambo, mambo sawa sawa, yeah. Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa, yeah, mambo sawa, sema mambo, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 sema mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Hapo hata ndugu yako ndani ya moyo unasema tumeokoka, tumeokoka, nisimalizie.
Yes.
Saa hii vile tunaongea hapa saa hii, Mungu ashuke hapa saa hii. Kuna kitu nilikuwa naona, si kama ilikuwa real. Saa yangu mpaka siku gani?
Yeah.
Haleluya.
Amen. Alipofika Lehi, Wafilisti walimwendea mbio huku wakipiga kelele.
Ehe.
Ghafla roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Samsoni kwa nguvu, na zile kamba walizomfunga mikononi mwake zikakatika.
Tulia, tulia. Waliposikia kwamba Wayuda wamemkamata, amen.
Yes.
Kwa nini waliingiza Wayuda box? Njia ya hao Wafilisti kukaribia Samson ili Bwana mpe opportunity ya kukata kamba na kuyaua tena. Amen.
Amen.
Yule ambaye anasema ya kwamba wewe sasa amekukamata, uko katika kifungo, umefungwa, anaona ya kwamba amekushika, yani uwezi ukatoboa. Kuna mtu amekaa mahali anasema ya kwamba anakuangalia maisha yako kwa chupa, anasema huyu Mary, huyu nimemkamata, hata afanye nini nimemkamata, hawezi toka, hata afanye nini nimemfunga, hawezi toka. Mchana wa leo, nguvu za Bwana tunaomba ishuke kutoka mbinguni, nguvu za Bwana itoke mbinguni ikashuke kwa yule anayekufunga, kwa yule anayekupangia njama, kwa yule anayepanga kumaliza. Asioni ya leo, siku ya leo, mchana wa leo, tarehe ya leo, wakahangaike na hizo miungu zao, hizo miungu zao zisambaratishe hiyo kikundi.
Wakiangalia wanaona ya kwamba huyu sasa tumemumaliza, hawezi akatoboa, hata afanye nini, hawezi akafaulu, hawezi akazaa, hii ndoa haitaendelea.